Nipa nikupe kati ya idara ya mahakama na afisi ya rais inaendelea kuchacha. Mwanasheria mkuu Kihara Kariuki sasa akimshtumu jaji mkuu David Maraga kwa kuzungumzia masala yaliyoko mbele ya mahakama hadharani. Kihara anasema Maraga ananuia kuwashurutisha majaji wanaosikiza kesi zinazohusu serikali kutoa maamuzi fulani, na endapo kesi hizo zitafikishwa kwenye mahakama ya upeo, basi atakuwa tayari ameshachukua msimamo kuzihusu. Faiza Maganga anatupasha zaidi.
Kuwekwa pembeni kwa uteuzi wa majaji 41 wa mahakama ya rufaa, mahakama za leba, mazingira na ardhi kumeibua mgaragazano kati ya jaji mkuu, afisi ya rais na afisi ya mwanasheria mkuu. Jaji mkuu David Maraga akipasua mbarika hapo jana kuhusu kudhalilishwa na afisi yake na kuwa rais anahujumu katiba na sheria kwa kukiuka maagizo ya mahakama mara kwa mara.
The Honorable the Chief Justice is openly commenting on the relative merits and demerits of cases involving the executive, which are still pending in the courts.
Kwa mujibu wa rais, hatua ya kukataa kuidhinisha majaji waliopendekezwa imearifiwa na ripoti za asasi mbalimbali ambapo baadhi ya waliopendekezwa na JSC wana madoa chungu nzima.
Some of the individuals the executive claims to have adverse information against are serving judges.
His Excellency the President will not abdicate his role as head of state and government to appoint persons with a questionable record to serve the nation in the solemn role of judge.
Mwanasheria mkuu Kihara Kariuki akilalamika kuhusu masuala hayo kuzungumziwa parwanja ilhali kesi ingali mahakamani. Mahakama Kuu ilikuwa imemwagiza rais kuwateua majaji hao 41 bila kubadilisha chochote, kwani JSC ndiyo iliyojukumiwa kikatiba kufanya kazi ya uteuzi wa majaji. Jaji Maraga akisema kuwa mwanasheria mkuu aliwasilisha tu notisi ya rufaa ila bado rufaa haijaanza. Mwanasheria mkuu naye akisema kuwa Maraga na majaji wake ndio wanaozuia kesi hiyo kwa kubana stakabadhi miezi 4 baadaye.
Why he, as a justice of the Supreme Court, is expressing extrajudicial opinions on matters that may end up in the Supreme Court for hearing and determination.
Mwanasheria mkuu akimtaka jaji mkuu kuwajibika kuhusu kucheleweshwa kwa kesi nyingi mahakamani.
We invite that office to focus on reopening access to justice, eliminating the inordinately high levels of backlog of cases, and addressing the concerns of litigants over the administrative barriers that constrain their ability to be heard by the courts.
Nipa nikupe hii ikitizamiwa kuendelea, nguzo hizo mbili za serikali zikipimana nguvu. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.